Tumekuja Nakuru leo hii kwa sababu ya familia ya Brian ambaye alitekwa nyara na watu wa KWS, and what we know so far is that walimchukua wakampiga wakamuumiza, and is likely they killed him and ashaaga. Familia inaomba kwamba ndio wapate closure, tupatieni mwili ama anything that belongs to Brian, because we know very well Brian is dead. That's for sure, we know he's dead. What we are asking for the government to do is that it's a very simple thing. The people who murdered Brian are known. Wale ambao walishika Brian wakamuingiza katika National Park na wakaenda wakamtorture na wakamuua wanajulikana. Tunaomba haki. Tumesema kwamba tutasimama na familia ya Brian hadi haki patikane. Hii mambo ya kutekwa nyara, kudhulumiwa na kuuliwa inafaa iishe, because it's not the government policy to kill. Unajua kwamba kama mtu amefanya makosa na hakuna kitu KWS wamesema kwamba alifanya, but kama Brian alikuwa na makosa angeshikwa apelekwe police station. Hakuwa amefanya makosa. Brian was an innocent man. Hata ukiuliza KWS, what did he do? Nothing.
Nothing.
Walimpiga tu kwa raha zao, wakamuua kwa raha zao. Na tumekuja leo kusema kwamba tunataka haki.
Ya Brian.
Wale wauaji walifanya maneno wanajulikana. Na kama tutapata haki, let the government say to this, kama tutapata haki, tutafunga National Park.
True.
Tutafunga Nakuru National Park.
Tutafunga.
Mkuje mkoa nakuja na ndege kuingia kwa hiyo park. Hiyo barabara inapitia ya kwenda kwa park inapitia kwa community.
Tutaifunga.
So as long as they delay justice, we'll shut down Nakuru, shut down that park, because hakuna haja watalii waingie kwa crime scene. Nakuru National Park is a crime scene until the murderers are arrested.
Yes.
And you know very well, even the tourists, watalii ambao wanaingia hiyo National Park hawako safe, because unaweza ingia huko ndani ukuwe abducted na uliwe. Hii park ifungwe hadi hao wauaji washikwe. Wanajulikana. Ni watu wangapi? Wa sita.
Na wanaoperate hapo ndani.
Majina zao wanajulikana. Mbona wauaji bado wako kazi? Familia inalia, watoto wa Brian wawili wanauliwa, babako wapi? Baba aliuliwa na KWS na amefichwa huko ndani. Tupatieni mwili tuzike. Hata kama ni mabaki tupatieni tuzike.
Hata kama ni nyama. Hata kama ni nyama, hata kama ni mfupa, tunataka.
Hata kama tukishamzika wale wauaji washikwe na wafungwe.
Ndio.
Ama si pia tuwaue.
Naitwa Alvia Oko Okello, na mimi ndo mke wake Brian. Nimeshukuru kwa wenye wamejitokeza. But mimi ujumbe wangu inaenda tu kwa KWS. As long as watoto wangu watashinda wakiniuliza huku kwenye dada alienda mam, hawezi piga simu, sitaiwapea amani pia nyinyi. Nitakuwa nakuja kwa gate yenu kila siku mpaka siku yenye mtanipatia Brayo. Niliwaambia it's a simple thing. Brian alikuwa anaishi hapo karibu na hiyo gate yenu wa Summit. Mtoeni mumrushe hapo, tumalizane tu, tuachane na vitu mingi. Brian ni Mkenya, Brian ana haki yake. Tutakubali kudhulumiwa. Na sitalala mpaka senye mtanipatia bwanangu. Sitalala mpaka senye mtanipatia bwanangu na mtanipatia baba ya watoto wangu. Lakini watoto wangu akiniuliza babako wapi, na nyinyi pia nitakuja kuuliza Brayo yuko wapi. Nataka mjue tu ni hivyo.
Naweza ukatuambia hiyo story ya vitisho zenye mmekuwa mkipata na yes.
Ndio mama, Mimi ndio mama ya Brian Odhiambo mwenye tunatafuta mpaka saa hii, ako na mwezi na hatujui kwenye Brian ako. Na kwa saa hii niko threatened. OCS alikuja kwangu na maaskari wakaniambia mimi ndio napanga maandamano na vijana, tukiwa na kijana yangu tuwache maandamano, na mimi sitaacha maandamano mpaka nipate justice kwa Brian.
Justice for Brian.
Justice kwa Brian.
Justice for Brian.
Justice for my son.
Justice for Brian.
Justice.
Justice for my son.
Justice.
Justice for Brian.
Sitawacha maandamano. Wamama wenzangu wamenishikilia mkono. Nimerudisha shukrani kwa watu wote, Call Africa, wote wenye wamenishikilia mkono nimesema asante. Hata MP wetu Gikaria pia ametushikilia mkono kuanzia day one na bado ametushikilia mkono mpaka leo. Nimesema ni asante. Lakini mimi sitawacha kuandamana kwa barabara tu ninathreateniwa na maaskari, sitawacha.
Wauaji.
Juu hao
KWS are killers.
walikuja kwangu nyumbani, walipata nimetoka. OCS akakuja mpaka kwa nyumba, akaacha maaskari wengine kwa gate. Wakati nilikuja napata ndio hao wanaenda. Ripoti yenye aliacha niambiwe niwache maandamano mimi na Carlos. Akasema Carlos aende kwa ofisi yake. Niliambia Carlos asiende, angojea kuja mchukue hapo kwa mlango. Tangu siku hiyo nasikia ni kama maisha yangu haiko sawa. Ya pili, vijana wenye walipata mwili ile yenye ilipotea last Monday, Saa hii wanafuatwa na maaskari yenye hatujui wanafuatwa kwa nini. Au vijana wanakimbia kila siku, wakikuja kwetu wakisema wanafuatwa na maaskari. Hatujui kwa nini wanafuatwa. Kama waliona mwili, kama hiyo ni mwili ya Brian, KWS atupee, hawatatuona kwa barabara tena. Sisi tunataka tu justice. Wakitupea justice wetu, hatutaenda kwa hiyo barabara tena, hatutaandamana. Ni justice tu tunataka. Wakitupea tutaenda kwa hiyo barabara, lakini kama wajanipea sitachoka na sitalala. Hata wakikuja kunichukua waniue ni sawa, waniue vile waliniua mtoto wangu.
Wape mother Brayo. Wape mother Brayo. Justice for Brayo.
Justice for Brian.
Justice for Brayo.
Justice for Brian.
Tetea Brian, tetea.
Tetea.
Tetea Brian, tetea.
Tetea.
Simama na haki, simama.
Simama.
Kataa kutekwa nyara, kataa.
Kataa.
Kataa kutekwa nyara, kataa.
Kataa.
Simama na haki, simama.
Simama.
Simama na haki, simama.
Simama.
Simama na haki, simama.
Simama.
Simama na justice, simama.
Simama.
Brayo.
Justice for Brayo.
Justice for Brayo.
Justice for Brayo.
Brayo tuwezi mchokea kabisa. Leo tuko hapa hivi kotini, tumekuja tena tumepatiwa mention. Lakini tuwezi choka. Tuwezi choka kabisa. Juu Brayo bila yeye hatutapumzika. Brayo tuwezi pumzika bila yeye. Mpaka tupate huyu hero wetu ndo tutasikia ako poa. Juu ndo bingwa kwa hiyo nyumba ya Mokoro. Si tuna dada ama nini. Huu ndo kusema kila kitu, bado ako na wakidi nini. Si tuwezi choka kumtafuta hadi tutampata. Justice for Brayo.
Justice for Brayo.
Saa hii hatuna amani baka huko hivyo chini mtaani. OCS ananitafuta na mbogi yake yote, askari wake wamekuja hadi hapo home. Sasa sijui ni nini wana plan na mimi. Juu mimi lazima nitafute justice ya my brother Brayo na sitachoka hadi nimpate. Hata watanthreaten na watatufanyia kila kitu, lakini hatutachoka mpaka tupate justice ya Brayo. Justice for Brayo.
Justice for Brian. Justice for Brian.
Justice for Brian.